Jumatano ya leo ya tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inaingia tena dimbani katika mchezo wake wa tatu dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hii ni mechi muhimu sana kwa Taifa Stars kwa sababu ndio ambayo itatoa majibu ya mwisho kama ndio tumeishia hapa ama tutasonga mbele. Na hii ni kutokana na kwamba Taifa Stars ipo katika nafasi mbaya zaidi kwa sasa katika kundi lao ambayo ina pointi moja tu so far. Kwa hiyo kama ikishinda leo itapata hizo pointi zake jumla 4, na hivyo uwezekano ukawa ni mzuri zaidi wa kuendelea, lakini ikifungwa basi ndio kwa heri ya kuonana. Sasa katika kuleta motisha na kuwapa hamasa wachezaji wa Taifa Stars, hii hapa ni taarifa ambayo kupitia Mwanaspoti wameandika, wachezaji na benchi la ufundi la timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wameahidiwa dola 500,000 za Marekani, takriban shilingi bilioni 1.3 endapo itafuzu hatua ya 16 bora ya fainali za michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON. Taifa Stars leo itapambana na DR Congo kuanzia saa 5 usiku kwenye uwanja wa Amadou Gon Coulibaly mjini Korhogo katika mchezo wa mwisho wa kundi F. Mchezo mwingine wa kundi hilo utaikutanisha Morocco dhidi ya Zambia ambao utachezwa kwenye uwanja wa Laurent Pokou mjini San Pedro. Mpaka sasa hakuna timu katika kundi hilo ambayo imefuzu moja kwa moja hatua ya 16, ambapo mechi za usiku huu zitatoa picha halisi ya timu zipi zitaingia hatua hiyo ya mtoano. Morocco inaongoza kundi hilo ikiwa na pointi 4, ambapo inahitaji sare na Zambia ili kufuzu hatua inayofuatia. Taifa Stars inahitaji ushindi dhidi ya DR Congo, huku ikiomba Morocco ipate ushindi dhidi ya Zambia au zitoke sare ili ipate nafasi hiyo. Kwa sasa Stars ina pointi 1, ambapo DR Congo na Zambia zimekusanya pointi 2 kila moja. Akizungumza kwa njia ya simu na Mwanaspoti leo Januari 24, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema ahadi hiyo ya fedha imetolewa ili kuongeza hamasa kwa wachezaji. Dr. Ndumbaro amesema kuwa ahadi hiyo imetolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na anaamini kuwa wachezaji watapambana mpaka tone la mwisho ili kushinda na kuiweka Tanzania katika ramani mpya ya soka. Hii ni taarifa ambayo sisi vile vile tumeweka kwenye ukurasa wetu wa Instagram, na comments nyingi kwa kweli zinaonyesha kutoafiki sana hii ahadi na kutoiona kama inaweza ikaleta mabadiliko yoyote. Hii ni kwa sababu Watanzania wengi ni kama wameshaikatia tamaa Taifa Stars. Kuna jamaa hapa ameniambia nikimbie Tanga hadi Mbeya kwa miguu, ananipa milioni 100. Nimemwambia kama unaninyima basi. Huyu jamaa ameandika, hizo hela wapeni hata waliosombwa na maji tu. Hela zote hizo wakati barabara yetu ya Gongo la Mboto haijaisha, bora wafungwe tu. Kila mchezaji wa Kongo wameahidiwa wakifunga kila mchezaji anapewa Range Rover. Stars wenyewe hawaamini kama kweli watapewa bilioni hizo, wanaona ni uongo tu. Na mimi nitaongeza jiko langu dogo la gesi na sofa zangu alizoniachia babu kama zawadi yangu kwao. Mwingine anasema itawezekana hiyo baba, maana wenyewe wanajua hizo pesa hawatozitoa kiurahisi tu. Bonyokwa kwa kichwa milioni 200 inatosha kabisa kupiga mkeka rodi ile, kamtagi huyu mtu mwingine. Mama we, sasa hapo wekeni mabeki tu, mshambuliaji mmoja. Huyu anasema uzalendo uko kwenye damu, sio hadi ubusti na pesa. Ahadi tena si tulichanga kwa ajili yao. Wajinga kweli, wanajua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani, ndio maana wameambiwa hivyo. Hizo hamasa zingetakiwa kuwa kuanzia mechi ya kwanza. Tuwafunze uzalendo na si kutazama maslahi ili wapambane kweli. Timu ya taifa ni jeshi, kila mmoja anatakiwa kujivunia kuitwa tu kupambania taifa letu na kuwa tayari kumwaga jasho na damu. Hii inayofanyika hapa ni mbanga za kisiasa zimeingia kwenye mpira wetu. DRC 2 Tanzania 1. Kwa hiyo anadhani kwamba DRC leo wanatunyoosha. Kwenye maisha ukiona unatumia sana pesa kwenye jambo fulani, basi ujue umetumia akili kidogo, na ukiona umetumia sana akili, basi ujue pesa imetumika kidogo. Hivi vitu havijawahi kwenda sawa. Soma vizuri utanielewa. Nilikuwa najiuliza sana kwa nini wenzetu nchi nyingine wanasema Tanzania tupo slow kwenye mambo yetu. Ukitaka kuprove hilo, angalia Stars ikicheza. Yaani hautaelewa wanacheza ili iweje. Mzigo umetolewa mwingi sana baada ya kutambua hatutashinda. Tuseme ukweli, hata mwawekee trilioni 1.2 hamna kitu mule, na leo wanalala usingizi mnono. Tanzania ina wazee wangapi wasiojiweza? Kwa nini hiyo hela isigawiwe hata milioni kadhaa kadhaa wakagawiwa hawa wazee? Watu tunalia njaa, vyakula vinapanda bei, wafanyabiashara wadogo wadogo wananyanyaswa, vijana ajira hakuna, umeme ndio da, halafu kodi zetu wanaenda kula watu wenye hela zao. Mimi hayanihusu.
Comments nyingi sana kwenye page yetu ya Instagram, na wengi wanaonekana kwamba hawajasupport sana hili swala na wanadhani kwamba haiwezi kasaidia chochote timu, ndio hivyo uwezo wake ulivyo, kwamba haiwezi ikapewa hamasa na pesa. Lakini kimsingi pamoja na hayo, inabidi tu turudishe uzalendo na tuombe for the best, au sio? Na vile vile prepare for the worst, kwamba tuombe mazuri lakini tujiandae kwa mabaya vile vile. Wafahamu DRC na Tanzania ni watu ambao tuna ushirikiano sana kiukweli. Kongo, hata hapa wana SNS ni Wakongo wengi sana ambao wanatufuatilia kutoka Kongo kwenyewe kwa sasa, lakini waliopo diaspora pia wengi sana ni wana SNS. Lakini pia kimuziki tumekuwa tukishirikiana mno kati ya DRC na Tanzania. Kwa mfano kupitia Insta story, Innoss'B, mshikaji wake wa karibu sana na Diamond Platnumz, wafahamu wana ngoma kubwa sana katika career zao ya Yope Remix. Wametaniana hivi. Alianza Innoss'B kwa kuweka Yope, alafu ametengeneza kabisa picha ambayo inaonyesha ni Republic RDC, Kifaransa inaandikwa RDC lakini Kiingereza ni DRC, kati ya versus Tanzania. Picha kwenye DRC ni Innoss'B, alafu kwa Tanzania ni Diamond Platnumz. Innoss'B akamwambia Diamond, "I can't wait to see you cry after this game." Unaona kwamba yani na hamu kweli, nashindwa hata kusubiria jinsi utakavolia baada ya hili game. Kwa hiyo akiamini kwamba DRC lazima itandike Tanzania. Halafu Diamond akawa ameripost hiyo story kwa kuandika "You better pick up my call after the game", kwamba yani game likiisha tafadhali upokee simu yangu, maana usiache kupokea, akiamini kwamba Tanzania Taifa Stars lazima ishinde katika mchezo dhidi ya DRC. Kwa hiyo unaona sasa jinsi ambavyo hii mechi ya leo ilivyo na tension kubwa, kwa maana ya huo karibu ambao tumekuwa nao kati yetu sisi Tanzania pamoja na Kongo, na mpaka unaona kwamba maswahiba hawa Innoss'B pamoja na Diamond wanataniana na wao, kila mmoja anaamini kwamba nchi yake itashinda. Nataka nikuulize mwana SNS, wewe unadhani nani ataibuka mshindi katika mechi hii ya leo? Kama umeweka mkeka kwa mfano, kama umebeti kwa timu ipi na unahisi matokeo yatakuwaje? 1-1, 2-0, sare ya kutofungana ama itakuwaje? Niambie ubashiri wako katika sehemu ya comment, halafu tutakutana baada ya matokeo hiyo saa 5, mida ya saa 7 hivi mechi itakuwa imemalizika. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.